Karibu katika Jifunze Kiingereza na Michael. Leo tupo jiji la Mbeya na leo tupo nusu ya mkoa wa Songwe. Kama kawaida naitwa Michael. Karibu sana katika Jifunze Kiingereza na Michael. Leo tutakuwa tukiuliza maswali kwa wananchi wa Mbeya na wakazi wa Songwe ili kuweza kujua ni Kiingereza kipi wanakijua. Kiingereza rahisi sana. Karibu kana sisi upate kujua. Mtoto wa kaka au mtoto wa dada yako kwa Kiingereza unamhitaji? Mhitaji.
Ngoja, no, no.
Okay. Okay, sawa, sawa. Swali.
Mtoto wa kaka wa Kiingereza namwita auntie.
Okay.
Umesema?
Mtoto wa kaka wa Kiingereza namwita auntie.
Okay.
Nasoma Kanani High School.
Ipo sehemu gani? Mkoa gani?
Mbozi.
Iko Mbozi.
Ndio, mkoa wa Songwe.
Mtoto wa kiume wa kaka yako unamhitaje?
Mtoto wa kiume wa kaka yangu?
Yeah.
Swali gumu.
Umesema? Hebu rudia.
Swali magumu mbona?
Like
Nephew ni kama mtoto wa kakangwe, nephew wa kiume, lakini wa kike atakuwa ni niece, ile nice.
Okay. Inakuwa niece, nice.
Nice inaandikwa ni E C nakumbuka.
Kwa mtoto wa kaka mimi kama mimi sina kumbukumbu.
Okay. Lakini kaka kwa Kiingereza anaitwaje?
Blaza.
Blaza.
Yes.
Dada?
Sister.
Ila watoto ambao ni wa kwao?
No, no.
Ukumbuke.
Sijajua nitawahitaji.
Okay, asante. Kwa mfano una wadogo zako? Ehe. Unataka kusema huyu mdogo wangu. Hautaki kusema wa kike au wa kiume, unataka kusema huyu mdogo wangu, utasemaje? Michael, napenda kujua una kakako na dadako? Hapana. Kama ungekuwa na kakako na una dadako, afu kakako akazaa mtoto, yule mtoto unaweza kumuitaje kwa Kiingereza?
Kiingereza? Naweza nikamwita nephew.
Kwa mtoto nephew.
Yes.
Huyo ndo wa kike. Alafu wa kiume unamuita nani?
Wa kiume daughter.
Daughter. Yaani huyo ndo mtoto wa kiume wa kakako, si ndio eh? Daughter. Alafu wa kike nephew. Okay, umesema unaitwa Michael na unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Okay, asante sana. Hamjambo wadogo zangu. Au sio? Mimi naitwa Michael, nafundisha lugha ya Kiingereza. Kaka kwa Kiingereza anaitwaje? Eh. Brother. Kaka akizaa mtoto wa kiume wewe unamhitaji? Mtoto wa kaka. Mjomba. Kwa mtoto wa kaka kwa Kiingereza wanamuita mjomba. Kwa mdogo. Kwa Kiingereza wanamuitaje? Kwa Kiingereza hujajua, kwa Kiswahili unajua anaitwa mjomba. Tano hapa ya katikati. Na wewe wote. Tano.
Mtoto wa kaka anaitwa niece kwa kike.
Wa kiume?
Nephew.
Nephew. Una uhakika?
Ndio.
Hapa Love kapata swali letu. Hongera. Asante sana kwa kuangalia video. Tulikuwa mkoani Mbeya na sasa tunajiandaa kuondoka twende mkoa mwingine. Endelea kusubscribe na endelea kujifunza na Michael. Kwa heri.
Kwa kuangalia video hii ya kwanza kutoka hapa jijini Mbeya, na tumekuwa tukiuliza mtoto wa kaka kwa Kiingereza unamuita nani. Tumesikia majibu ya watu mbalimbali, na somo lijalo kama mwalimu nitakupa jibu sahihi na jinsi ya kuelezea family tree. Asante kwa kuangalia na kwa heri. Usisahau kusubscribe. Bye.
Five, unaona sema high five. High five. Ndizi.